Lisunnati nabiyika. Ni miongoni mwa dua ambazo ninasema tumezipokea kutoka katika ulama waliotangulia, wema waliotangulia. Inawezekana ikawa hakusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alisema lakini haikusihi, lakini ni maneno mazuri sana. Ya Rabbi, imanan bika, kwa kukuamini, kukusadiki, kumfuata mtume wako na kitabu chako. Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran. Ya Rabbi, jalie iwe hija iliyokubalika. Unazunguka Al-Kaaba, unaweza ukazunguka ukasema uradi mmoja tu, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta rabbi, unaweza kusema sayyidul istighfar, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno haya unazunguka. Au ukasoma Qur'an, amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Jambo muhimu la kuzingatia, usizunguke Al-Kaaba ikiwa huna udhu. Tawadha, kamata udhu. Yale mambo yako ya kutokwa na udhu kila wakati, jiheshimu. Ukifika pale kamata udhu wako vizuri, kwa sababu Mtume anasema kutufu ni kama kuswali, ila katika kutufu ni ruksa kuongea tu. Ndani ya swala ukiongea swala inabatilika. Zunguka mara saba. Unapozunguka katika tawafu hakikisha umevaa rubega. Haya mengine ni katika sunna, nayazungumza jumla jumla, faradhi umomo, sunna umomo. Zile nguo zako mbili, we mwanamme, shuka na izar na imama, unaizungusha, unafunika bega lako la kushoto, unaliacha wazi bega lako la kulia, ile ndio inaitwa rubega, unazunguka. Na ni vizuri katika raka au mizunguko mitatu ya mwanzo mpaka minne uwe unakwenda mwendo wa jogging, lakini kwa sababu ya watu wengi yote yanakuwa ni muhal, nenda mwendo wa kawaida. Kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kutoka kwake, ukifika kati ya ruknul yamani na ruknu ya Hajarul Aswad, sema dua hii: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Muislamu yoyote kutoka katika dunia ya mwisho mpaka ya mwanzo, dua hii anaihifadhi. Sasa hii uwe nayo, hizo nyingine unaweza usizijue, ziache, lakini hii ukifika katika ruknul yamani, na ruknul yamani nimekuambia ni ile ncha ambayo inafuata ruknu ya Hajarul Aswad, sema maneno haya: Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mzunguko kutoka pale mpaka kufika pale tena ni moja inahesabiwa hivyo hivyo mpaka mara saba umemaliza kutufu Al-Kaaba. Nenda zako kaswali sala mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni kile kiglasi kama chupa hivi imenyanyuka, unaiona ile pale watu wanapotufu, ile ndo makamu Ibrahim. Nyuma yake sasa sali rakaa mbili, wanaziita rak'atay tawaf. Raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili qul huwallahu ahad baada suratul Fatiha. Toa salamu, umemaliza, nenda zako katafute mitungi ya maji ya Zamzam kunywa, lakini omba dua, ni maji ya baraka. Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako. Kama ni mgonjwa sema ya Rabbi niponye. Kama una haki, una jambo lolote muombe. Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lah. Ukimaliza itafute Safa na Marwa, na kila kitu kimeandikwa pale, utakuonyesha almas'a, huku ndo pahala wapo wanapokwenda sa'i. Nenda zako kafanye sa'i. Ukifika karibu na mlima wa Safa, soma maneno haya, ndivyo alivyofanya Mtume: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Panda mpaka juu ya kijabali kinachoitwa Safa. Baada ya kusema maneno haya, panda juu ya jabali. Zamani kulikuwa kuna ngazi, kulikuwa kama kuna vidaraja hivi. Basi ulama wanasema ukipanda kidaraja cha kwanza imetosha, lakini vizuri upande mpaka juu. Kwa hiyo unapanda kidogo kile kilima cha Safa. Sasa hivi ni kama msemo fulani hivi kama inayowekewa ndugu zetu ambao hawajiwezi Katika kupandisha vile vigari vyao, unapanda unasimama, alafu itizame Al-Kaaba, elekea kwenye Al-Kaaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii dua nayo hifadhi ni muhimu hii, katika dua alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa katika Safa na Marwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam huku anasema katika zile za asubuhi na jioni, mwenye kusema mara 100 kana lahu idlu ashri riqab, ni kama ameacha huru mshingo 10. Mwenyezi Mungu humwandikia mema 100, akamfutia madhambi 100, na shetani akawa mbali naye, na hakuna mtu yoyote siku ya Kiyama atakuja na thawabu kama zake isipokuwa yule mtu ambaye amefanya zaidi yake yeye, kumzidi au kwa idadi au kwa nyuradi. Uradi wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pamoja na yote utumie kila siku asubuhi na jioni, lakini pale unautumia katika Safa na Marwa, unaelekea Al-Kaaba, kisha unasema maneno hayo la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Sadaqa wa anjaza wa'dah nasara abdah hazama al-ahzaba wahda, zile tunazozitumia katika sikukuu ya Eid, takbirat. Anjaza wa'dah, nasara abdah, sadaqa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alafu unaweza ukaomba dua nyingine zozote ulizokuwa nazo kuomba katika mambo ya dini na akhera na dunia. Baada ya kuleta uradi huo, unashuka katika kile kijabali, unakwenda zako Marwa. Umetoka Safa unakwenda wapi? Marwa. Katikati kuna rangi kijani, kuna taa rangi kijani pale, unatakiwa uende mbio kidogo. Ndivyo alivyofanya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Wanaita baina alalamain, unakwenda tarkudu rakbatan shadida. Waliomuona Mtume siku alikuwa anafanya sa'i, anasema ile ihram yake, ile nguo ya ihram ilizunguka katika shingo ya Bwana Mtume kwa zile mbio alizokuwa anakwenda Rasulullah. Na hii ni kwa wanaume tu, wanawake wanakwenda mwendo wa kawaida. Na ile takbira pia, ile labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ni kwa wanaume na wanawake. Lakini wanawake sauti zao zinakuwa za chini kiasi cha kusikika wao wenyewe kwa wenyewe. Sisi wanaume unatakiwa upige takbir, hata sauti ikipotea ukirudi nyumbani hakuna tatizo, maadamu unamwatikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafika katika kijabali kinachoitwa Marwa, fanya kama ulivyofanya Safa, kipande vile vile, nyanyua mikono, muombe Mungu, ile dua ilete vile vile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mpaka mwisho. Na unafanya hivyo mara zote. Ukitosheka na mara ya kwanza fabiha, lakini unafanya hivyo vizuri mara zote. Yani kutoka Safa kwenda Marwa utahesabiwa saa moja, na kutoka Marwa kurudi Safa ya pili. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Nasisitiza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, utamalizia Marwa. Umeshamaliza kufanya umra, kimebaki kitu kimoja tu, kukata nywele. Na hii unakata mwanamke na mwanamume, na kwa sababu mbele kuna hija, usinyoe, punguza. Bora ni kunyoa, lakini bado unaendelea wewe uwe na nywele angalau za kuja kunyoa wakati wa hija. Wanawake wanakata kidogo katika nywele zao. Ukikata nywele umemaliza kufanya ibada ya umra. Hiyo ndiyo umra, picha yake. Sasa umemaliza siku hiyo, haichukui hata saa moja, umeshamaliza. Nenda zako kavue. Sasa unavua, kwa sababu ukiingia katika ibada ya hija kuna vitu vinaitwa mahdhuratul ihram, muharramatul ihram. Hujitii manukato. Manukato unajitia kabla ya kuingia katika ibada ya hija, lakini pia unajitia mwilini au kichwani. Usitie nguo ya ihram. Na hii kwa wanawake na wanaume. Hutumii tena ihram, hutumii tena mafuta manukato, hukati kucha, hukati nywele, huvai nguo iliyoshonwa mwanamume. Mwanamke hufuniki uso, huoi wala huolewi. Hizi zinaitwa mahdhura mpaka umalize nini? Ibada. Na ukimaliza hapa kukata nywele katika umra, unaruhusiwa sasa kuvaa nguo iliyoshonwa. Ndio maana unavua ihram.
Unavaa kawaida, vile vyote vilivyokuwa kwako wewe ni haramu unavifanya ulivyoambiwa usifanye pale katika yale mambo ya mahdhurat. Unarudi unasubiri siku ya 8, mfungo 3. Siku ya 8 unaenda zako wapi? Mina, unalala. Utaswali pale swala kwa mtindo wa kuzikatakata, raka nne nne, utaswali raka mbili mbili, swala zote utakazokuwa pale Mina. Adhuhuri utaswali raka mbili badala ya 4, alasiri vile vile. Zisizopunguzwa ni magharibi na alfajiri zinaswaliwa vile vile. Siku ya 8 hiyo. Siku ya 9 nenda zako wapi? Arafa. Mapema unakwenda zako. Sasa huko kama una machozi yatoe yote huko, kama una dua zitoe zote pale, kwa sababu hakuna siku ambayo Ibilisi anaonekana mnyonge kama siku ile. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake, angalieni waja wangu wamekuja, wamekonda, matimtim nywele, wamechafuka, wanataka nini? Wanataka radhi zako, wanataka pepo. Nimewapa radhi zangu, nimewapa pepo yangu. Wao tu ya Rabbi? Hapana, wao na wale waliowaombea. Usitusahau kwa dua, ukienda Maka tuombee, sema kule Nuru Muhammad kuna khatibu wetu ametupa hivi vitu, na kamati yote pamoja na mwenyekiti. Mwenyezi Mungu atakulipa khair. Alafu ukisha kwenda umra, ukisha kwenda haji, ile siku ya 8, nia unatia wapi? Ili swala anaweza akauliza mtu, na tuliambiwa tusivuke miqati mpaka tutie nia. Sasa hivi maadamu umeshafika Maka pale, wewe hurudi tena katika miqati zile za Makani, pale pale hotelini kwako. Ukishuka siku ile, vaa ihramu yako, sema labbaik allahumma hajjan, leo na hiji sasa. Mwezi 8 huo unatia nia ya kuhiji sasa. Labbaik allahumma bil hajji, unatia nia ya kwenda kufanya ibada ya hija. Mwezi 8 unakwenda zako wapi? Mina, unalala. Siku ya pili Arafa, mwezi 9. Jioni unarudi kutoka Arafa, unakwenda zako Muzdalifa, Mash'arul Haram, pale tunalala. Ni miongoni mwa wajibati alhajj, tunalala pale. Tena hapa hakuna mahema, tutaona watu wote, kila mmoja alipopata nafasi, wenye kulalia maboksi, wenye kulalia misala, wenye kulalia. Na ndio maana huwa watu wananunua virago vile vya kwa ajili ya kwenda. Utafikiri tuko jeshini. Yote yale tunafanya kwa sababu tumeridhika na kuonyesha ubudia yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mtume mtukufu wa daraja alilala pale, wewe usilale pale, wewe ni nani? Mtume alilala pale mpaka alfajiri. Na pale Arafa tunaswali jam'an wa qasran, adhuhuri pamoja na alasiri jamu taqdim, magharibi pamoja na isha tunaenda kuisali wapi? Muzdalifa, vile vile jam'an wa qasra. Magharibi pamoja na isha jamu taakhir. Nikisema jamu taakhir na jamu taqdim, wanaosoma vitabu vya fiqh wanafahamu, kwa maana kwamba ile sala ya alasiri tutaiswali wakati wa dhuhuri, hii ndio inaitwa jamu taqdim. Ile sala ya alasiri tutaiswali wakati wa dhuhuri pamoja na dhuhuri, yani kutaadhiniwa, kutakimiwa, kutasaliwa raka mbili za dhuhuri, kutatolewa salamu, kutakimiwa tena hapo hapo, itasaliwa raka mbili za alasiri, kutatolewa salamu. Utakuwa wewe umeshasali sala zote kwa siku ile, yani ya dhuhuri pamoja na alasiri. Uwanja ni wako wa kuteremsha dua mbalimbali mpaka lizame. Likizama ondoka, nenda zako wapi? Muzdalifa. Nasema maneno haya, wengine huwa ni yeye tu, hana kundi, hana mushrif. Soma alama za nyakati, kalale sehemu hii Muzdalifa, na kule kuna mabango yanakuonesha Muzdalifa ends here, start here, Mina start here, Arafa start here, unakuonyesha kwa lugha zote, Kiingereza na Kiarabu. Kiswahili tu hakuna, lakini hizi ni lugha za kimataifa, kila mtu anazielewa. Unalala pale mpaka asubuhi, ushasali magharibi pamoja na isha, jamu taakhir. Inawezekana ni saa 6 usiku umefika pale, swali hivyo. Ukishamaliza, ukilala, ukiswali alfajiri, okota vijiwe, na si lazima uviokote pale, unaweza ukaviokota popote baada ya pale kwenda Mina, kwa sababu ile ni siku ya 10 sasa, ni siku ya Idi ile ambayo Allahu akbar, Allahu akbar, kutokea wakati ulipotia nia, maneno yako ni labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Usiikate talbia hii mpaka jiwe la kwanza utakalolirembea katika Jamratul Aqaba, ndio utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wenzetu huku wanasali Idi, sisi siku ile tunampiga shetani mkubwa. Hii inaitwa Jamratul Aqaba. Kuna mawe matatu au kuna viguzo vitatu. Tukitoka Mina, cha kwanza tunakiacha, cha pili tunakiacha, cha tatu ambacho ndo cha mwisho ndo kinachopigwa siku ya 10. Hivi vingine ulivyoviacha hivi utavipiga siku ya 11 na 12 na 13. Zile siku zinaitwa ayamu tashriq. Sikiliza somo hili vizuri sana, ukahiji vizuri, kwa sababu pesa nyingi unatoa, hususan ukiwa Marekani na Ulaya. Na sisi pia hizi pesa tunazotoa leo ni nyingi mno. Kwa hiyo usiende ukaharibu ibada yako ya hija. Ukishapiga kijiwe Jamratul Aqaba mara 7, nenda kachinje. Na kuchinja siku hizi unachinjiwa, kampuni yako ile inayolipa inalipa pesa za mnyama, unachinja. Ukishachinja hapo umesha tahallal, tahallul inayoitwa ndogo, tahallul ndogo. Tahallul ndogo maana yake unaweza ukazivua zile nguo za ihram, usizione vile na joto la Maka, mtu hufika pahala haziwezi, kwa hiyo anafurahi akizivua. Sasa huwezi kuzivua mpaka ufanye moja katika haya tuliyoyataja. Jamratul Aqaba unapiga, unachinja. Sasa we unaenda ukavue, alafu nyoa. Au kabla hayo hapa unaweza ukafanya lolote, kutanguliza hili au kuchelewesha hili, kupiga, kuchinja, kunyoa, yanafanyika hayo. Hii ni siku ya Idi na yanafanyika mengi. Ukishanyoa sasa unaenda kufanya tawaful ifadha, tawafu ya nguzo hii ya hija. Utatufu kama vile mwanzo na sa'i yake. Usije ukasema ami nishatufu nishasai, zile ni za umra. Sasa unaenda kutufu tawafu ya hija na sa'i ya hija. Ukishatufu unarudi unakaa zako Mina siku tatu zile zilizobaki, siku kuu mosi, siku kuu pili, siku kuu tatu. Na unaweza ukaathirisha ukasema sendi Maka kutufu mimi, nitamalizia siku zote za sikukuu hapa mpaka zikimalizika, nikienda zangu Maka naenda zangu kumaliza kabisa tawaf na nini na sa'i. Ukishamaliza tawaful ifadha na sa'i yake, huna chochote ulichobakisha wewe isipokuwa kitu kinachoitwa tawaful widaa, tawafu ya kuiaga Makka na kuiaga Al-Kaaba, na hii haina sa'i. Ukitufu mara 7 imetosha. Mwanamke akipata damu ya haidh kabla ya kufanya tawafu alwida anasamehewa kuondoka bila ya kufanya tawafu alwida. Hapo utakuwa umemaliza. Sasa ni ibada kwenda mbele, kuhudhuria msikitini, kusali, na unajua sala moja unalipwa laki. Kama tutakupa muda wa kuswali sala moja mara laki, tunakupa wakati utahitaji miaka 53 ndo ufikishe swala laki. Lakini Maka unaipata kwa kuswali mara moja tu, Allah anakupa thawabu laki. Bado tu vijana hatujataka kwenda Maka. Na sio swala tu, anasema wema wowote utakaoufanya pale unalipwa. Lakini sio wema tu, hata uovu wowote ukiupata pale dhambi zake sio kama unazoandikiwa huku kwetu. Ni pahala patukufu sana. Mwenyezi Mungu aturuzuku pamoja ziarata baitihi alharam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وانفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma aslih wulat al-muslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hassan Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah, Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-sawab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'al baldatana hadhihi Zanzibar aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladi al-islam wal muslimin. Waktub allahumma sitrak wa salamaka ala abidika al-hujjaj wal-ghuzzat wal-musafirin wal-mu'tamirin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwwihim wa aduwwika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا.